Tutaweka mikakati kwa pamoja kuhakikisha namna gani mji wetu wa Mbalizi utakuwa ni msafi. Maeneo yetu ya biashara, kwa wafanyabiashara wetu. Wafanyabiashara wetu wamekuwa na hali ya kutupa takataka kila sehemu. Hawana zile dustbin kwenye kila biashara zao. Kwa nafikiri afisa biashara utalichukua hilo kuhakikisha wafanyabiashara wanakuwa na dustbin mbele ya maduka yao, ili kwamba taka ambazo zinatokana na biashara zao wao wanaziweka kwenye dustbin na baadaye magari yetu ya taka yatakwenda kuzoa. Tutahakikisha magari yetu ya kuzoa taka yanakuwa mazima wakati wote. Magari yote ya kuzoa taka ambayo tunao mawili, tutahakikisha yanafanyiwa service kwa wakati, yanakuwa mazima ili kuweza kuhakikisha taka katika maeneo yetu ya mji wetu wa Mbalizi zinazolewa kwa wakati. Lakini afisa mazingira uliyepo hapa, naomba uhakikishe mafuta kwa ajili ya uzoaji wa taka kabla hayajaisha, at least hata zimebaki lita 500, basi unaoda mafuta mengine, kwa sababu tusije tukafika mahali tukajikuta tuna magari mazima lakini hatuna mafuta. Tutahakikisha wananchi ile ushuru wa taka kwenye kaya, afisa mazingira utalisimamia hilo kuhakikisha ushuru wa taka kwenye kila kaya unakusanywa na taka zinazolewa kwa wakati. Lakini pia utahakikisha sasa ratiba uliokuwa umeiandaa inafuatwa. Kama kuna changamoto yoyote ya usafiri ya mafuta, ni bora ukawasiliana na mimi moja kwa moja ili nijue namna gani naweza nikapush. Lakini kipaumbele changu cha pili sasa ni mapato. Kipaumbele cha pili ni mapato. Kama tunavyojua, mamlaka mji mdogo wa Mbalizi ili iweze kufikia hatua ya kuweza kujitegemea, ni lazima angalau tuwe na mapato ambayo yanaweza kufikisha mahali tukaonekana tunaweza kujitegemea. Kwa kila mkuu wa idara na kitengo wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi ahakikishe anashiriki kwenye chanzo kimojawapo cha mapato. Tusimamie vile vyanzo ambavyo viko Mbalizi kwa umoja. Kila mmoja ashiriki kwa sehemu yake, kila mmoja. Kama ambavyo tunafanya kwenye CMT, kila mkuu wa idara anashiriki kwenye mapato. Basi ndivyo na huku kwenye TMT sisi sote tushiriki kwenye mapato. Tunashiriki vipi? Kwanza kwa kuhakikisha biashara zote ambazo zina sifa ya kuwa na leseni za biashara, leseni za vileo, hoteli levi, hizo zote tuhakikishe zinafikiwa. Kipaumbele changu cha tatu sasa ni uwajibikaji. Kwa sababu haya yote niliyosema, usafi pamoja na mapato, hayawezi kufanikiwa endapo hatujawajibika. Si ndio jamani? Endapo hatutawajibika, basi hivi vipaumbele vyangu viwili vikuu havitafanikiwa. Kwa katika hili eneo kwanza niwaombe ushirikiano. Niwaombe ushirikiano, tuwajibike, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja anajua position yake alionayo, anawajibika vipi sasa kuifanya mamlaka mji mdogo ionekane iko tofauti na Inyala, ionekane iko tofauti na Ilembo, ionekane iko tofauti na kata zingine. Tunaelewana jamani? Hapa sitoweza kumvumilia mtu ambaye atakuwa ni mvivu. Hilo ni la kwanza katika uwajibikaji. Kwa sababu kwenye swala la uwajibikaji huwa kunatakiwa kuwe na haki na wajibu, si ndio? Ukiwa mtumishi wa umma kuna haki na wajibu. Kwa kwanza sisi tuwajibike, alafu tuangalie haki zetu ni zipi.
Sisi kama timu tuko tayari kufanya kazi na wewe. Kwa vipaumbele vyako, cha kwanza cha usafi, lakini cha pili mapato na haya mambo mengine, sisi tuko tayari, lakini tunaomba kama ambavyo wenzangu wameshasema, yako mambo ambayo tulishafanya, yale ambayo yalikuwa hayajafikiwa, tunaamini sasa uwepo wako unaweza kutufikisha mahali ambapo wewe ni lengo lako, lakini pia kama timu ni lengo letu.
Leo tunaamini kwa ushirikiano wako wewe litakuwa tunafanyika, unajua tutakuwa tunatupa ushirikiano kwa 100%. Kuna vitu vingine tunashindwa kuvifanya sisi kama sisi kwa sababu unajua likitokea tu sisi wenyewe. Kwa mambo mengine kwa 100% tutashirikiana, tutafanya kazi kwa usiku na mchana. Mimi nafikiri unanifahamu, nafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tutashirikiana kwa 100%.